Hey YouTube, karibuni tena kwa chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi naomba subscribe ili uweze kupata video zangu ninazotoa kila mara. Na leo niwaleteeni namna ya kutengeneza icing sugar ya kupambia cake aina ya Royal Icing ambayo tumeifanya mimi pamoja na familia yangu. Yaani ndo mara yetu ya kwanza na tumetoa mbinu humu humu YouTube na tukajaribu na tukaweza, na tumepamba keki bila kifaa chochote kile cha keki. Karibuni. Basi kama unavyoona hapo, naenda kuelezea mahitaji ambayo nimetumia kwenye kupamba. Nimetumia mayai mawili ambayo katika hayo mayai mawili nitaenda kuelezea baadaye. Then nimetumia vanilla kwa ajili ya ladha kwenye ile icing sugar yangu. Hiyo vanilla inauzwa tu 1200 supermarket, na pia nimetumia icing sugar kama unavyoona, hiyo pakiti moja ni shilingi 3000 kwenye supermarket za huku Moshi, sijui sehemu zingine shilingi ngapi, lakini sidhani kama inazidi 3000. Pia mimi nimetumia blender kuchanganya huo mchanganyiko wangu, lakini pia kama huna blender unaweza ukachanganya mchanganyiko wako kwa kutumia mkono, ni rahisi sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza unaanza kwa kutoa ile ute wa yai. Make sure hautoi kiini. Yaani unaweka bakuli kama hivyo, kisha unatoboa kama hapo inapoonekana kwenye video. Yeah. Kisha tunatoa ute wa yai pekee. Hii video tumeichukua usiku, ndio maana naomba mnisamee kama haionekani vizuri, lakini nikasema ni share na nyie kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho hatujawahi kukifanya, yani tumekifanya kwa mara ya kwanza na tumekiweza na tulifurahi kwa kweli, maana ilikuwa tu kama ilikuwa ni siku ya usiku wa Christmas, tukasema tufanye nini, tujaribu kupamba keki. Tukapika keki na tukapamba wenyewe, yani ingawaje kwa hamna kifaa chochote kile cha muhimu cha keki, lakini tuliweza. Kwa sababu nimetoa ute wa mayai mawili umeingia na vigamba vyake hapo, nimevitoa wenyewe. So then baada ya hapo tunaweka ute kwenye blender. Kama hauna blender, hakikisha unapiga huo ute kwa kutumia kijiko mpaka utoe mapovu meupe kabisa, yani upige mpaka utoe mapovu meupe mazito. Kama una blender basi kwenye blender kisha ublend. Oh, nimeblend kama dakika 2 mpaka 3, na baada ya kublend imeonekana kama hivyo hapo, yani imekuwa ute mweupe. Na kama hauna blender basi piga kwa kutumia kijiko mpaka uwe ute mweupe hivyo. So mimi nda blend tena kidogo ili ute uendelee kuwa mweupe, yani uweze kuwa mweupe zaidi na uweze kuwa mzito zaidi. So baada ya kublend umekuwa hivyo kama vile maziwa mazito mazito kidogo. Na wewe ambao hauna blender basi make sure unakoroga kwa kijiko mpaka uwe hivyo. Baada ya hapo nachukua icing sugar yangu naanza kuweka taratibu. Pia kama wewe hauna blender basi unavyokuwa umeweza kupiga kwa ule ute kwa kijiko, anza kuweka icing sugar yako uendelee kupiga tena kwa kijiko hivyo hivyo. So nimetumia blender yangu, naweka kidogo kidogo icing sugar kama mnavyoona hapo kwenye video. Tunaweka taratibu mpaka itakapokuja kuwa nzito. Unaona eh? Yeah. So usikate tamaa. Kama nilivyosema, hii video tumetengeneza usiku kwa haraka haraka. Tumepamba keki usiku kwa haraka haraka kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi. So na wewe unaweza, hamna kinachoshindikana, ni kitu simple sana. Unaona hii haijachukua hata gharama kubwa. Kwa hiyo ninazidi kuweka icing sugar huku nazidi ku blend. Unaona eh? Imeanza kuwa nzito lakini sio sana. Kana wewe kama pia unatumia mkono basi endelea hivyo hivyo kuongeza ongeza icing sugar huku unapiga piga kwa mkono mpaka iwe nzito. Yeah. So hapo naona vile imeanza kuwa nzito. So unaona hapo kwenye video inakuwa nzito, inang'ang'ania kwenye kijiko kama unavyoona hapo kwenye video. So tukashauriana kwamba tumemaliza. Yeah. So inaonekana nzito kiasi hicho. Hapo ndipo tunakuwa tumemaliza mchanganyiko wetu wa icing sugar na ute wa mayai. Basi sasa sisi keki yetu kwa sababu ilikuwa ni ya Christmas, tulitaka kuweka rangi tatu, nyeupe, nyekundu na ya kijani kutokana na rangi za Christmas. Kwa hiyo tunaugawa ile icing sugar katika mabakuli matatu. Bakuli moja tunaacha rangi nyeupe, bakuli jingine tunaweka rangi nyekundu na bakuli jingine tunaweka rangi ya kijani ili tuweze kupamba keki yetu. Yes, kama unavyoona hapo kwenye video, hiyo rangi ni rangi tu za kawaida wapendwa. Hizi rangi kwetu huku zinauzwa shilingi 300, sehemu zingine 500. So kwenye blender nimeweka rangi nyekundu Kwa hiyo nitaichanganya kwenye blender kidogo ili iweze kuchanganyika. Kama wewe hauna blender pia chukua vibakuli vyako viwili, kimoja weke ute hiyo mchanganyiko mweupe na mwingine mweupe uweze kuchanganya. So ndeka vanilla ili iweze kuleta ladha kwenye icing sugar yetu, yaani kwenye vibakuli vyote. Kibakuli cha kijani pia nakiandaa, nimeonyesha hivi vibakuli viwili, chekundu na cheupe kama sample. Kuna nyingine tena nyeupe imetoa, nikaweka kwenye kibakuli kingine nikaweka rangi ya kijani. Kwa hiyo hapo nina rangi tatu za kupambia keki yangu jamani, I'm sorry. Hiyo ndo keki yenyewe. Tulipika as a family kwa mara ya kwanza. Tulijitahidi sana, though haikuchambuka in such, lakini ilichambuka yani. Yaani ilikuwa ni nzuri tu, haina tofauti na keki ambazo tunazinunua madukani, sema sio sana, lakini tulijitahidi. Mimi leo nimekuja tu kuonesha namna ya kutengeneza icing sugar kwa sababu ndio kitu ambacho tumekipatia kwa 100%, niseme sio 99 au 98. Yeah. Kwa hiyo tulipaka hiyo icing nyeupe kwanza kwenye keki nzima kwa sababu ndio ilikuwa inabeba keki yetu. Kama unavyoona hapo, keki yetu imejaa icing nyeupe hivyo. Kwa sababu tulitaka keki nzima ijae nyeupe afu hiyo nyekundu na kijani tunatumia kudecorate. So nimechukua kimfuko kidogo nikaweka hiyo rangi nyekundu kisha nikakata kwa mbele. Nimekata kwa mbele kidogo mbele ya mfuko hapo kama unapoona hapo vinavyotokea vimchanganyiko. Ndipo ninapotumia kuandika jina au kuandika unachopenda kama ni congratulations nini nini nini. Huu ni mfuko wa mkate, tuliosha vizuri tukauanika mapema ili tuje kuupambia kwa sababu hatuna kifaa chochote cha keki. Basi ilikuwa kweli inafurahisha sana, lakini tuliweza. So tukapamba hivyo, kama unavyoona bado mikono haijazoea, ni kuhangaika. Hamna kitu ambacho kinashindikana, lakini tuliweza. Kwa hiyo unaandika zako keki yako hivyo, Merry Christmas, kama unavyoona hapo kwenye video. Na huu ndo muonekano wetu wa keki yetu mpaka muda huo. Then tuendelee na kijani. Kijani tuliamua kuizungushia pembeni ya keki ili iweze kuleta rangi tofauti na muonekano tofauti, maana ingekuwa nyeupe na nyekundu tu ingeboa kidogo. Kwa hiyo tukazungushia kijani kama mnavyoona hapo kwenye video. Yeah. Pote. So wapendwa, yani hapo ndo tumemaliza keki yetu, imependeza kijani na nyekundu na nyeupe kwa ajili ya Christmas iliyopita ya 2019. So tumejitahidi na tulikuwa hatuna kifaa chochote cha kupambia keki. Na wewe pia jaribu kufanya nyumbani kwako taratibu, utazoea. Usisahau kusubscribe na tunaomba radhi kwa sababu ndio mara yetu ya kwanza. Next time tutafanya vizuri. Usisahau kusubscribe pia kulike ili channel yetu iweze kukua.